Na mwana michezo popote ulipo, karibu kwenye Soka in Swahili, channel nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, basi usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Na moja taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kuna tetesi za usajili zimeendelea kurindima kutokea katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kuna wachezaji wanatajwa kuhitajika na klabu hiyo ya Simba Sport Club wakitokea katika vilabu mbalimbali vya hapa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Je, ni wachezaji gani hao ambao kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wameingia katika anga za kuwataka? Basi wote hao tutakutajia hapa kupitia Soka in Swahili. Basi kama hii ndio mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika. Mchezaji wa kwanza ambaye anatajwa kuhitajika na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kutokea katika kikosi cha Rayon Sport. Top scorer huyu namzungumzia Onana. Ambaye mchezaji huyu kwa kipindi kirefu sana amekuwa akihusishwa kutakiwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na inasemekana kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba wameshakwea ndege mpaka pale Rwanda tayari kwenda kumalizana na Rayon Sport katika kumtaka mshambuliaji huyo Onana ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana katika ligi kuu ya pale nchini Rwanda. Swali ni kwamba je, Onana ataweza kuja kutimiza matakwa ya wekundu wa Msimbazi Simba? Kama unavyojua kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 wa 2024 wanahitaji washambuliaji wenye makali ya kutosha ili mradi kwenda kufanya poa pale mbele katika safu ya ushambuliaji. Na je, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitafanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyo kutokea katika kikosi cha Rayon Sport Onana ama vipi? Hilo nalo ni jambo la kusubiri na kuona, ila kwa hakika pesa itaongea. Onana atakuja Simba ama vipi? Ila mashabiki wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanatamani Onana wa Rayon Sport ajiunge ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba naonekane katika msimu ujao wa soka wa 2023 2024. Pia mchezaji mwingine anayetajwa kuhitajika na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni Luis Miquissone, mchezaji huyo wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambaye huyo aliuzwa kuelekea pale katika klabu ya Al Ahly kwa kipindi kirefu. Luis Miquissone inasemekana ya kwamba amehitaji ama ameomba kurejea ndani ya kikosi hiko mara baada ya msimu huu wa 2023 kwa 2022 ambao tayari umeshatamatika. Je, Luis Miquissone klabu yake ya Al Ahly itaweza kumwachilia na arudi katika klabu yake ya zamani? Na kama unavyomjua Luis Miquissone mtu fulani hivi, mtu wa mali linoma, na kama unavyojua au kama unikumbuka ile Simba Sport Club ambayo ndani yupo Chama, yupo na Luis Jose Miquissone. Nadhani unaikumbuka vizuri sana ile Simba ilivyokuwa inatisha bala bala katika michuano ya ndani na nje huko katika michuano ya kimataifa. Pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuhitajika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni Ranga Chivaviro ambaye huyo anakipiga katika kikosi cha Marumo Gallants ya pale South Africa. Je, yeah, Simba Sport Club wataweza kumnyaka Ranga Chivaviro ambaye pia amehusishwa kuhitajika ndani ya klabu ya Young Africans? Lakini tutaona je, kati ya Simba Sport Club na Yanga Africa, je, nani ataweza kumnyaka Ranga Chivaviro? Ila takao ukijua Ranga Chivaviro naye anatajwa kuhusishwa kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kuonekana katika uzi wa mashetani wekundu wa hapa Bongo, na wazungumzia Simba Sport Club. Pia mchezaji mwingine ni Makabi Lilepo ambaye huyu anakipiga katika kikosi cha Al Hilal ya pale nchini Sudan, ambaye huyu naye anatajwa kuhitajika na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao wa soka wa 2023 2024. Yes, Simba Sport Club wataweza kumpata huyo Makabi Lilepo ambaye naye amekuwa na mwendelezo mzuri sana toka amejiunga katika kikosi cha Al Hilal ya pale nchini Sudan na ameonyesha performance nzuri sana katika michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. So endelea kufuatilia Soka in Swahili ili usipitwe taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa ni za ukweli na uhakika, bila kusahau tunavutia uchambuzi kuhusiana na matukio kedekede ya kimichezo. But thank you and bye.